Unalia? Kimekusibu kitu gani? Sasa unaanza kulia bila sababu na mimi nitaanza kulia. Sasa huyu ananiambia analia nini?
Jesus is Lord.
Kiduku amekuja nyumbani kwangu aniambia analia nini? Au niambie unalia nini? Sasa unalia kitu gani? Unajua hapa tutalia mpaka jua linaingia.
Mtumishi.
Oh, futa machozi, futa machozi. Niambie kondoo wangu, sema kondoo, una kitu gani kondoo kimekusibu?
Mimi nilikuwa nimeweka salio langu la jelo humu.
Ndio. Ndio.
Nataka nimpigie piskali.
Nani mtoto mzuri?
Demu.
Mchuchu.
Mchuchu ndio.
Mchumba.
Sasa kumbe nimesahau.
Napenda hizo story. Ehe, imekuwaje? Imekuwaje?
Sasa kumbe nimesahau humu nadaiwa.
Ah, wacha.
Nadaiwa 6,000, mia 6,000.
Imekatwa.
Imekatwa jelo kwa hiyo laki na
Jamani, ai, ili pepo limashanda libasaka. Sasa imekuwaje? Yaani mchuchu anataka kuja au bado
Oh, ni new brand.
New ndo unataka ukakizindue.
Nikazindue.
Jamani. Hiyo kweli inauma, inataji.
Mtoto anapoonekana sauti nyororo.
Ndio.
Yupo stendi, naomba
Baba mjaonana, umekutana na Facebook nini?
Nimemwomba namba huyo.
Au ulimwomba namba? Jamani, lo inaniuma, ina ashumu ningekuwa ndo mimi. Sasa imekuwaje? Mchuchu yuko wapi? Yuko stendi eh?
Yupo stendi, naomba niombee salio langu lirudi.
Salio ndo limeisha.
Salio naomba niombee simu yangu.
Basi haina shida hiyo, najua ni shetani. Huyo anatakiwa shetani tumwaibishe, ribashianda ribasaka. Sasa huyo shetani inatakiwa tumtoe. Yaani ina maana mchuchu anakuja unaweka salio linakatwa kwa sababu ulikuwa unadaiwa.
Linakatwa.
Ah, mtandao huo ulikuwa ukupendi.
Ndio, niombe.
Na una upwiru unaonekana una upwiru.
Ndio.
Upwiru unauona kabisa, upwiru unao.
Ndio. Ndio.
Ah, jamani nyie. Ah.
Nipige.
Sasa wewe naenda kukuombea, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena. Nipe, sijaona.
Amen.
Wewe nige tano kwanza hizi hapa.
Amen.
Wewe nakubali, nakubali.
Oyo.
Wewe utawala, nakubali.
Oyo.
Baba, katika jina lako nakwenda kumshushia upako kiduku katika simu yake, naenda kushusha upako.
Kwa jina la Yesu. Oyo. Oyo. Amina.
Baba, nampelekea moto demu wake kiduku, nampelekea moto huko karibu, nampelekea moto demu wake kiduku, naenda kumleta taratibu katika jina lako Baba, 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 Baba.
Amina. Mpeleke moto. Mpeleke moto.
Nakwenda kutetemesha, nakwenda kutetemesha, nampelekea moto kidogo kidogo. Riba shani, ai, watoto wa Zaburi, ai,
Jesus is Lord.
Hey.
watoto wa Mathayo, watu hizi hapa hizi, oi, shu shu shu, ah, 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 shu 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 shu.
Ai. Shu. Shu, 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 shu. Salio nakuja lakini.
Ah, salio linakuja hilo hapo. Hivi, twende macho kwa unafika kileleni pale, macho kwa unafika hizi hapa hivi.
Shu.
Toka pepo.
Toka.
Ah, ah, toka pepo. Hizi hapa hizi kama macho kwa unakatalo, toka pepo. Sasa sikiliza. Hebu mpigie tena tuone kama salio lipo. Huenda hapa upako umeshashuka, salio limeshakuja, limashanda limasaka. Namba haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Salio alijaja.
Salio halijaja.
Salio alijaja.
Usilie sana. Nasikia uchungu. Mtazaa, nasikia uchungu. Usilie sana, nasikia uchungu mtazaa.
Ndio.
Nige mimi na mademu wako tuone nikijaribu kwangu inaita witi.
07 55 07 47 72.
07 55 07 47 72. Nimpigie. Inasikia inaita kizungu vile kururu kururu. Mbona kwangu inaita? Basi subiri kwanza. Wewe nenda kalale kwanza, alafu mimi nitampigia, nitakuja kukuletea demu wako nyumbani kwako. Umesikia?
Kwa hiyo salio umeomba limeingia kwako.
Nimeomba seleti limeingia kwangu, nimeshangaa sijui upako kwa sababu mimi si ndo nina upako. Ndo samahani, nimekutemea mate, samahani, samahani.
Ah, hiyo kaba mate ya mchungaji.
Kama na mate yangu si yananukia upako. Sasa demu wako atakuja hapa.
Kwa hiyo utamwelekeza moja kwa moja.
Nitamuelekeza, atakuja kwako, ataanza kuja kwangu, nimshushe upako kwanza, nimpelekee moto.
Nipige maombi niende. Piga maombi niende.
Baba toka, baba toka katika jina lako, toka, ondoka, ondoka, haraka haraka. Hebu kimbia kiduku, demu wako ameliwa, ushindwe shetani. Demu wako nakwenda kumshushia upako, nampelekea moto. Ngoja nimpigie tena. Halo. Sasa sikiliza, achana na kiduku, kuna mimi hapa naitwa mchungaji Ndusu, mchungaji wa mchongo. Sikiliza, uko stand wapi hapa? Ndio hapo mna uko wapi? Hapo mnadani. Sikiliza, nakuja sasa hivi nakufata. Nakuja na mguu tunarudi na pikipiki. Mimi hapa Ndusu mchungaji wa mchongo nakuja sasa, achana na kiduku. We mtu mfupi kama vile tumbo kama lile umwangalie kaja kwangu na mdude kama vile mganga wa kienyeji. Sikiliza, nakuja nisubiri mchuchu.
Basi usinijibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.